Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi acha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu bofya alama cha kengele, unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji Luc Eymael pamoja na Mbelgiji mwenzake, hapa namzungumzia Sven Vandenbroeck. Taarifa kamili zinaeleza kwamba kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael ameibuka na kusema kuwa hana presha na Simba kuwafuata katika hatua ya nusu fainali ya kombe la FA kwa kuwa tayari ameshawaandalia dawa. Mbelgiji huyo ametoa kauli hiyo baada ya Simba kuifunga Azam FC mabao 2-0 katika mchezo wa kombe la FA uliopigwa Julai mosi kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar, ambapo nusu fainali ya wababe yao inatarajiwa kupigwa Julai 12 mwaka huu. Luc Eymael amesema kuwa anaamini utakuwa mchezo mgumu kwa kuwa Simba wataingia uwanjani wakiwa na hesabu za kulipiza kisasi cha kufungwa bao 1-0 kwenye mchezo wao uliochezwa Machi 8 uwanja wa Taifa, wakati mchezo wa raundi ya kwanza timu hizi ziliweza kulazimisha sare ya kufungana magoli 2-2. Nikimnukuu kocha huyo alisema kwamba nimeona namna ambavyo mambo yatakuwa, kwani kila mtu anajua kwamba utakuwa mchezo mgumu, lakini nasi pia tupo tayari kwa kuwa uwezo tunao na tunahitaji kupata ushindi. Kikubwa kwa sasa ni kuandaa wachezaji wetu kuwa sawa kuelekea kwenye mechi zetu za ligi baada ya kumaliza. Ninaamini kwamba tutakuwa na muda wa kujiandaa vizuri, alisema hivyo kocha huyo wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael. Yanga Julai 5 itamenyana na Biashara United kwenye mchezo wa ligi kuu bara utakaopigwa uwanja wa Karume pale Mara. Lakini wakati huo huo kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa alikuwa anataka kutane na Yanga, ndio sababu ya kuwafunga wapinzani wao klabu ya wanalambalamba Azam FC, ambapo mchezo huo ulifanyika Julai mosi na klabu ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kufanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la FA, ambapo watapigana na Yanga Julai 12, 2020, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Kocha mkuu wa Simba 7 amesema kuwa kwenye mchezo wao uliopita wa ligi alipoteza, hivyo atatumia muda wake mwingi kukinoa kikosi chake kupata matokeo chanya. Nikimnukuu kocha huyo alisema kwamba tulipoteza kutokana na kushindwa kuwa makini kwenye mchezo wetu wa ligi, hiyo hatuifanyi tuwe wanyonge kwa kuwa tunakutana nao, basi tutajua namna itakavyokuwa. Uhitaji mkubwa ni kupata matokeo chanya ambayo yatatufikisha kwenye malengo yetu ya kutoa taji la FA, pia kama ambavyo tulikuwa tunahitaji taji la ligi kuu ya Tanzania bara, alisema hivyo kocha huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga ilitinga hatua ya nusu fainali baada ya kuifunga Kagera Sugar mabao 2-1 katika uwanja wa Taifa Juni 30. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe. Kumbuka unaweza kulike na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye.